Ni mchezo kama wa kisasi kwa Simba, kwa maana ya kwamba mwaka 2018 rekodi zinaonyesha kwamba hao wamba walikutana na walikutana kwenye hatua ya mtoano, na ile ilikuwa ni kwenda katika hatua ya makundi ya kombe la
Hatua za awali.
Walikutana katika hatua ya mtoano. Mchezo wa kwanza wa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Simba wakatoka bao 2-2 sare. Baada ya hapo kule ugenini wakaenda nje kwa aggregate, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni sare tasa. Kwa hiyo safari hii Simba ni kama vile wanakuja kujiuliza tena kwa Al Masry kwamba nini ambacho tunaweza tukakifanya pengine kwa wao, na hata mashabiki wa Simba hii inaweza kuwa taarifa njema, kwa sababu si timu ngeni katika macho yao katika hatua hizi za mtoano. Ni timu ambayo wanaifahamu kwamba tuliwahi kukutana nayo, waliwahi kututoa katika enzi zile za kina Emmanuel Arnold Okwi. Unaweza ukaona Simba kipindi kile ilikuwa bado haina experience kubwa sana katika michuano hii ya kimataifa, lakini kuna namna ambavyo waliwasumbua sana Al Masry. Sasa hivi wanakwenda kukutana na Simba mpya ikiwa na picha mpya kwenye michuano hii ya kimataifa, kwa maana ya kwamba tayari wameonja ladha nyingi sana za hatua hii ya robo fainali. Kwa hiyo ni nafasi ya Simba kwenda kujiuliza na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaenda kuiondosha Al Masry.